Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa mzunguko wa raundi ya 12, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka cha Mbeya City mkoani Mbeya, ambapo mchezo huu unakwenda kukutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya poa sana katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Klabu ya soka ya Simba wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 7, wamesare michezo 3, huku wakifunga mabao 14 na wao kuruhusu magoli 4. Wana alama 24 katika michezo 10 zinazowafanya Simba kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Mbeya City, wao wamecheza michezo 11, wameshinda michezo 3, wamesare michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja tu, ambapo mchezo huu walipoteza dhidi ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine wamefunga mabao 15 wakiruhusu magoli 11, wana pointi 16 zinazowafanya Mbeya City kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuelekea katika mchezo huu, tuna mchezo ambao unavuta hisia nyingi za mashabiki katika uwanja wa Sokoine, kwa sababu ukiangalia timu zote zinafanya poa sana. Bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo atapata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, hebu gonga like hapo chini, kisha naenda eneo la comment, ka comment Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi kwa 0 siku ya leo. Ifahamike kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu wachezaji wawili tu wa Simba ambao wataukosa mchezo huu. Tunakwenda kumwongelea mchezaji wa kwanza ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Banda. Huyu mchezaji yupo katika mashindano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Malawi. Lakini kwa upande mwingine, ukiachana na Peter Banda, mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga ambaye ameanza kurecover taratibu ndani ya kikosi cha Simba na majeraha na ameanza kurecover mdogo mdogo. Kwa hiyo lakini wachezaji wengine wote wako fiti tayari kwa ajili ya kuipambania klabu ya soka Simba. Na taarifa njema ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka siku ya leo atakuwa uwanjani kwa sababu tayari kila kitu kipo kama kilivyopangwa na klabu ya soka ya Simba. Ameshaunganishwa katika system ya usajili na anatambulika kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kama kawaida, golini siku ya leo atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Manula amekuwa na mfululizo mzuri wa kupata matokeo mazuri. Ni moja ya magolikipa ambao mpaka sasa tunapoongea Simba mara baada ya kurejea katika Mapinduzi Cup ameweza kuibuka golikipa bora kidaka na kutokuruhusu goli hata moja katika michezo ambayo alibahatika kucheza. Ifahamike siku ya leo Aishi Salum Manula atasimama golini katika mchezo mgumu wa Simba dhidi ya Mbeya City. Lakini ukiachana na Aishi Salum Manula, Simba watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo mfumo huu ni mzuri pale Simba wanaposhambulia wanakuwa na idadi ya wachezaji wengi, wanapokuwa wanazuia wanakuwa na idadi ya wachezaji wengi. Kama kawaida, back four ya Simba ama mabeki wanne wa Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atasimama Shomari Salum Kapombe, moja ya fullback ambaye ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi na kuja kukaba nyuma. Lakini namba 3 atasimama team captain Mohamed Hussein Tshabalala, fullback ambaye ana uzoefu na hii ligi kuu. Ukiangalia ni fullback ambaye anaanzisha mashambulizi na kurudisha mashambulizi. Lakini kwa upande wa center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Hakika kila mtu anaikubali kazi ya beki huyu, ni moja ya mabeki ambao ni mgumu kumpita na shughuli yake si ya kitoto anapokuwa uwanjani. Lakini namba 5 ya Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Joash Achieng Onyango, ni moja ya wachezaji bora kwa sasa katika safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio back four ya Simba ambayo iliweza kucheza kule Mapinduzi Cup na haikuruhusu goli. Siku ya leo kocha Pablo Franco Martini anakwenda kuiamini tena katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City. Lakini ukiachana na mabeki hao wanne, viungo wawili wa Simba wakabaji ni kama ifuatavyo. Namba 6 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude ambaye kwa jina la Nungunungu, ni mmoja wa wachezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Simba. Anaanzisha mashambulizi, anapiga long pass.
Kwa maana kwamba anapiga pasi ndefu. Lakini kwa upande wa namba 8 wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Nao ndio viungo wawili wa Simba double pivot ambao watakuwa wanahakikisha wanalinda na kuanzisha mashambulizi mbele na kwenda kusapoti huko. Kiachana hivyo basi Simba watakuwa na viungo watatu, viungo wenye kasi sana, viungo wachezeshaji hapo mbele. Ifahamike siku ya leo namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Kibu. Dennis Kibu amekuwa na matokeo mazuri na kiwango kizuri anapocheza ligi kuu ya NBC na imempelekea kocha Pablo Franco Martini kumwamini katika kikosi cha kwanza cha Simba siku ya leo. Lakini namba 11 wa Simba atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho, mmoja wa wachezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana kwa sasa ndani ya kikosi cha Simba. Hakika jina lake limeanza kutukuzwa na kuimbwa kila sehemu. Siku ya leo Pape Ousmane Sakho atakwenda kusimama namba 11, na namba 10 wa Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamuchacha Bwalya. Na striker wa Simba siku ya leo ni Meddie Kagere, striker ambaye ana magoli 4 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza, lakini ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba hatujamuona mchezaji Clatous Chama. Ifahamike katika wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na Israel Patrick Mwenda, kutakuwa na Pascal Sejiwawa, kutakuwa na Clatous Chama. Kwa mara ya kwanza Chama ameweza kujumuishwa katika kikosi cha kwanza cha Simba, lakini ifahamike kwa upande mwingine wachezaji wengine ni Chris Kope Mshimba Mugalu, Hassan Dilunga, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Mzamiru Yasini na John Raphael Bocco. E bwana, kwa busta hii ya Simba siku ya leo, dondosha utabiri wako, Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.